Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba wakazi na marafiki wa msitu wa Ololua ulioko katika kaunti ya Kajiado wamefanya maandamano kupinga unyakuzi wa ardhi ya ekari 50 katika msitu huo.
Na wakazi hao walisitisha ujenzi wa mitaro ya kuweka ua kwenye msitu huo.
Na Francis Mtalaki anaarifu kuhusu jaribio hilo la kunyakua msitu ambao umeratibiwa kwenye gazeti la serikali.
Kando ya barabara walikongamana wakiwa na mabango tayari kuandamana kutokana na kile wanachodai ni njama ya kunyakua ekari ya msitu za msitu wa Ololua. Wakiongozwa na seneta wa Kajiado na marafiki wa msitu huu, wakazi hao walisimamisha ujenzi wa mtaro na ua ambalo wanasema ndio hatua ya kwanza ya unyakuzi wa kipande hicho cha ardhi. Seneta Lenku Ole Kamar akitoa hakikisho kuwa njama hiyo haitafua dafu.
Nimekuja hapa kwa sababu ya wito na watu wa Kajiado kusema ya kwamba tunaingiliwa. Na kama basi serikali inaona kwamba si vyema kuwa na forest, basi turudishiwe forest yetu. Yes. Tuko na watu wengi ambao hawana mashamba. Watu wachache wanakuja kufaidika katika forest yetu. Is putting a perimeter wall, and this has been a wall, this has been a forest that is helping the people of Ololua, people of Kibiko, people from Olkeri to go and even connect to the river, the Mbagathi River, which has a fresh water.
Wakazi wanakariri kuwa msitu huu ni muhimu sana kwa mazingira yao na wamekuwa wakifaidi pakubwa kupata maji kando na hewa safi ambayo pia ipo na viumbe vya kipekee katika msitu huu.
Kajiado North tumeachiwa mto moja tu ambaye ni permanent, inaitwa Mbagathi. Mkiruhusu iendelee, hakuna Mbagathi itakuwa in another 10 years.
Tumekataa. So I think it's really important to everybody who lives here and uses the forest in whatever way they do. This is our lungs. This is our lungs and our water. It's mazingira yetu.
Shirika la utunzaji wa misitu nchini KFS katika barua yao kwa wakazi hawa linasema kuwa ardhi nambari RR 23269 ipo ndani ya msitu wa Ololua na hakuna aliyeruhusiwa kuhifadhi msitu huu ila tu shirika hilo, na hakuna chapisho lolote kwa gazeti la serikali lililobatilisha uamuzi huo.
How did they get a title deed in a gazetted forest? That's the core of thing. How did you get that document?
Kando na hayo, wakazi hao wameapa kuwasilisha malalamishi yao mbele ya bunge ili kuzima tetesi na kukomesha hatua za unyakuzi wa ardhi katika msitu huu ambao wanauthamini na kutunza mazingira yake.
Nairobi. We want to know from the CS of Forests, of Environment, from the Kenya Forest Service, what is this?
Yes.
Yeah. I have received this petition so that I will ask in Parliament, in Senate, what is this kind of intruders who are coming to interfere with the environment of Kajiado.
Haya yanajiri wakati juhudi za taifa na ulimwengu zikielekezwa katika azma ya utunzaji mazingira. Serikali inapania kupanda miti zaidi ya bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.